Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Kutoa chakula mashuleni ni lazima na sio hiari. Na maafisa tarafa kwenye hili mnatakiwa msimamie kwenye shule zote ambazo ziko kwenye tarafa zenu, kujua ni shule gani haitoi chakula na ni kwa nini chakula hakitolewi. Lakini msimamie kufanyika kwa vikao, zile kamati za shule ama ni bodi za shule zikae pamoja na wazazi ili kukubaliana swala zima la utoaji wa chakula. Jana nilikuwa kule Kakese na Mheshimiwa Katibu wa Chama, wazazi walitoa changamoto ama kero ya walimu kula chakula ambacho wazazi wanakichangia kwa ajili ya wanafunzi. Na natumia nafasi hii kupiga marufuku. Natumia nafasi hii kupiga marufuku. Kama kuna shule wana huo utaratibu kutumia chakula kinachopelekwa kwa ajili ya wanafunzi, ni marufuku kuanzia leo. Nikipokea tena malalamiko na wakurugenzi mpo kwamba walimu kwa nini na wao wasichangishane? Kwa sababu hata mimi wakati nasoma sisi tulikuwa tunakula kingine, walimu wanakula kingine. Kwa hiyo ni marufuku. Jambo lingine, sasa hivi tuna zoezi linaendelea la usajili wa wanafunzi wa darasa la kwanza pamoja na darasa la awali. Usajili bado uko chini wa darasa la kwanza pamoja na darasa la awali. Kwa hiyo mkitoka hapa, haswa watendaji wetu, muhakikishe watoto wote wanaotakiwa kuanza darasa la kwanza, darasa la awali wanasajiliwa, na mkatoe elimu, kwa sababu kuna wazazi bado wanasubiri ifike Januari ndio ampeleke mtoto wake kwenda kumwandikisha. Kwa hiyo mkaitishe mikutano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alielekeza, na mimi nawakumbusha na kuwasisitiza kuitisha mikutano ya kijiji kutoa elimu kwa wananchi juu ya usajili wa wanafunzi wa darasa la kwanza na darasa la awali, na lazima tuandikishe kwa 100%. Mtendaji ama kiongozi ambaye hataandikisha wanafunzi darasa la kwanza na darasa la awali kwa 100% atawajibika kutoa maelezo. Ni kuanzia maafisa tarafa mtawajibika kutoa maelezo ni kwa nini usajili umekuwa chini ya makadirio. Lingine ni pamoja na kuanza maandalizi ya kidato cha kwanza, kwa maana ya kuwakumbusha wazazi, walezi kwamba elimu ni bure, majengo yapo, lakini kazi ya kutoa uniform na vitu vingine vya muhimu, madaftari, ni kazi ya mzazi, kazi ya mlezi. Kwa hiyo hayo tukayafanye kwa wananchi wetu ili wajiandae kwa muda huu. Tunajua huu mwezi unaokuja huu una matumizi mengi. Kwa hiyo ni vyema wazazi wakaanza kujiandaa kwa muda huu maandalizi ya kuwapeleka watoto wao kidato cha kwanza.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.